Maya, unajua sasa hivi unaishi maisha hatari wewe. Asubuhi asubuhi unaanza kunywa mapombe.
Hata sio kali, chukua kidogo.
Hebu ushindwe kwa jina la Yesu. Unafikiri mimi nakunywa
Sio kali. Sasa ingekuwa kali mimi ningekunywa.
Alafu sikiliza, kwa maisha unayoyaishi sasa hivi, kubadilisha mwanaume kila wakati, nakwambia ukikosa mimba Maya, maradhi yanakuhusu.
Ushaanza maushauri bwana. Wewe mimi sio mtoto mdogo bana. Ushaanza maushauri.
Ah, mimi nishakwambia na nishamaliza. Ukikosa mimba, basi maradhi yanakuhusu.
Alafu kwanza tuachane na stori za mimba. Unamjua yule mkaka anaitwa Ronaldo? Yule handsome fulani hivi amepanda hewani. Usicheke, mimi nakupa maelekezo.
I see.
Wewe unamwonaje huyo kaka?
Kafanyaje? Kafanyaje?
Kwa nini wewe unamwonaje?
Sina mwana.
Kwa hiyo huoni chochote pale?
Kwa sababu mimi na mahusiano yangu tayari, kwa hiyo nione nini sasa?
Sasa wewe mahusiano yako ni uhusiano nini hapo hivyo? Yanahusiana nini kwenye hizi story?
Mbona kama nampata huyo?
Sasa sikia. Achana na hayo mahusiano yako. Mimi siongelea habari za mahusiano yako hapa. Mzingatie yule kaka. Mimi nakwambia, wewe kwani unamuonaje?
Namuona kawaida, namuona kama mwanaume, sasa nimuoneje Maya?
Yaani wewe jamani unafanya vitu vinakuwa vigumu. Yule kaka mzingatie kwanza, mrefu afu mweusi.
Alafu usifosi unachokiona wewe nikione mimi. Nishasema nina mahusiano yangu.
Mimi nakwambiaje?
Mwanaume wengine naona kama wanaume tu.
Nakwambiaje yule yupo kwenye bucket list. Napita naye muda sio mrefu, mkaka mzuri vile.
Ukimaanisha
Ha? Mkaka mzuri vile mimi nikae tu namwangalia hivi. We, thubutu. Siwezi.
Maya.
Na najua yani kwangu hachomoi.
Maya.
Shakwambia mimi. Kwanza na date naye message hapa. Na date naye leo jioni. Alafu kabla hiyo date David naye kanitafuta yule mume wa mtu. Si unamkumbuka yule mume wa mtu? Yule naye ananitafuta anaomba msamaha. Yaani mambo lele lele. Hapa najipanga naenda, yaani kwanza hata nimechanganyikiwa sijui niende David sema anatoaga hela.
Maya. Yesu akuongoze. Yesu akuongoze Maya. Yaani mimi kwa sasa hivi sina ushauri juu yako.
Ngoja kwanza niende kwa Ronaldo.
Yaani sasa hivi namwachia.
Mimi of course mimi sitaki ushauri. Mimi sitaki ushauri, maisha yangu hayataki hata ushauri wa mtu yoyote.
Kumbuka madhara yakikukuta pia yanatuaffect na sisi marafiki zako Maya.
Madhara gani bwana wewe? Ukipata madhara nitakuwa mimi, wanapataga wengi.
Hii dunia ni ndogo. Sawa mama.
So ndogo tu na ni duara.
Niache tu mimi nikae na ima wangu.
Yaani wewe mako atakuja akupiga matukio wewe. Utalia kama mbwa koko. Niko hapa. Endelea kujishaua oh. Ima this, ima that, my mom.
Sitaki ushauri wako, sitaki. Kwa lazima. Wewe endelea kuwa hivyo, endelea tu kuwa na wanaume unaowataka wewe.
Yaani siku atakupiga matukio utalia kama mbwa. Niko hapa.
Niache.
Haya.
Maya, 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 we. Maya, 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 we. Oh.
Sema siwezi kuwa na mimba bwana. Mungu wangu. Kwani kinacho kinatumiaga muda gani jamani? Mstari wa kwanza umeanza Mungu wangu. Maana sielewi. Mungu wangu. Kwa ni maisha. Mungu wangu mimi. Itakuwa ni ya nani jamani? Nimetembea na wanaume wengi. Imepatikana ama ya mimi jamani. Tena hakika hamna mwanaume hata mmoja atakayekubali mimi. Sijui nitaenda kwa nani mimi.
Maya, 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 we. Maya, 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 we. Oh, Maya. Oh. Maya, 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 we. Maya, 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 we. Oh, Maya.
Mungu wangu, asije anisikie jamani.
Kwenye wanaume wangu wote hamna mwanaume hata mmoja wa kueleweka. Kwanza hata akieleweka siwezi kuwa na mtoto sasa hivi. Ngoja niwapigie nione mko wangu. Sana huyu mwendawazimu sijui atapokea. Maana mwanaume akishalala na wewe tu siku moja. Majanga haya, hata simu hapokei. Na najua tu atakuwa yupo karibu na simu jamani. Mwanaume sijui kama kwa shida gani. Ngoja nimpigie huyu mwingine naye. Halo?
Halo, vipi?
Safi, mambo?
Poa kabisa, uko poa?
Ah, siko poa hata.
Kwani sasa?
Uko wapi?
Nipo geto hapa.
Tunaweza tukaongea?
Ya, kwani kuna ishu ya msingi sana?
Eh.
Ah, niambie.
Nimetoka kupima muda sio mrefu na mimba yako.
Yaani kupima nini?
Kwani wewe ambacho hujasikia ni nini? Na mimba yako.
Mimba?
Unachoshangaa nini?
Hebu wewe jishikilie bwana. Mimba siku moja tu mimba.
Kwani mimba umeambia inachukuaga mwaka mzima mtu kubeba mimba?
Hebu wewe jiangalie bwana. Yaani siku moja tu tena ulinikatisha ile siku, mimba inatoka wapi sasa?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Mimi sina, wewe huwezi kuwa na mimba yangu bwana. Mimba kizembe kizembe hivyo. Eh? Nafikiri mimba ni maandazi kila mtu anayo. Wewe.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hebu niambie sasa unasemaje wewe kama wewe?
Mi kwenye hilo swala lako bana, mimi niache. Wewe mtafute mwanaume wako huko ambaye umepeana hizo mimba sijui nini. Mi
Sasa mimi nimekupigia kwa sababu mara mwisho nilikutana na wewe ndio maana nikakupigia wewe.
wapi ulikutana mimi wewe kidogo vile siku moja, yani tena ulinikatisha, yani afadhali ningemaliza hata
Sasa kidogo, kwani wewe hauna nguvu za kiume? Hauna mbegu za kiume wewe za kumbebesha mwanamke mimba?
wewe kwanza kwanza mama aliniambiaga ukoo wetu wote pale hamna kazi, wewe mimba inatoka wapi kwanza?
Ah, okay, hapo.
Hayo mapya niache basi, tena ukome kabisa, futa na namba kabisa, futa na namba tena, usinitafute.
Hapo.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you are calling is busy. Please try again later.
Halo?
Yes, hello darling.
Mambo.
Safi, kwema.
Kwa hiyo maza
Salama, unaendeleaje? Sawa.
mimi hata siko sawa yani.
Shida ni tena?
Nimetoka kupima.
Unaumwa kifua au homa, malaria? Maanake mvua sasa hivi inaleta.
Hamna, sawa.
Mm.
Nimetoka kupima na mimba.
Na mimba, yani sijakuelewa vizuri mimba.
Yaani hapo sichokielewa ni nini? Nimetoka kupima nina mimba na mara ya mwisho si nilikuwa na wewe. Kwa hiyo mimba ni ya kwako.
Yani ya kwangu kiaje? Maanake mbona wiki mbili tu imekuwa mimba sasa hivi kuna mimba ya wiki 2 kwa kweli.
Sasa kwani mimba inaanzia wiki ngapi? Si wiki 2 kabisa hizo. Na wakati nakutana na wewe nilikuwa siku za hatari.
Unajua mimi sasa hivi nipo kwanza kazini hivi naona kama unanisumbua. Mimi ni mimba gani?
Kwa hiyo unataka kusemaje na wewe?
Sio nataka kusemaje kwa sababu kwanza mimi
Sasa nakwambia mara ya mwisho nimekutana na wewe na nimetoka kupima nimeambiwa na mimba, unaniambia mimba gani? Kwamba yaani wewe ambacho ukielewi ni nini?
so uitoe bana mimba sasa hivi tunapeleka wapi? Na mimi nilikwambia sasa hivi inabidi tuwe na nilio mimi sijapata maisha, hiyo mimba naitoa sehemu gani?
Ho?
Utaweza kulea mimba hiyo wewe?
Mimi nilikwambia nataka kulea.
Wewe bwana, toa hiyo mimba bwana. Mimi kiukweli sasa hivi hali yangu ngumu kama ulivyokuwa unaona. Mimi nipo kwanza kazini sasa hivi.
Naomba hela.
Naona kama wewe hatuelewani Kiswahili. Hebu kwanza baadaye.
Nisikilize. Mungu wangu.
Maya, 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 we. Maya, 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 we. Oh, Maya. Oh. Maya, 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 we. Maya.
Karibu.
Oh, Maya. Oh. Maya, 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 we. Maya, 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 we. Oh, Maya. Oh. Maya, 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 we. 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 Oh, Maya. Oh. Maya, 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 we. Maya, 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 we. Oh, Maya. Oh. Maya, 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 we.
Mama, saidieni.